Kwenye maswala ya elimu ni kuwa muungano wa wazazi wanamwomba Rais William Ruto kuhusisha wazazi katika jopokazi la kutekeleza mfumo wa CBC. Wito huu unafuatia Rais William Ruto kuteua watu 42 katika jopokazi hilo bila kuhusisha mawakilishi wa wazazi au walimu. Huku akimpongeza rais kwa kuunda jopokazi hilo, muungano wa wazazi sasa ukiongozwa na mwenyekiti Silas Obuhatsa wanaomba kuwekwa kwa mikakati kabla ya wanafunzi wa darasa la sita kukamilisha mitihani yao ya kitaifa.
Mr. Kobia to take over.
Muungano wa wazazi unalalamikia kutohusishwa kwao katika jopo kazi lililoundwa na Rais Ruto kutathmini mfumo wa CBC. Muungano huu ukiongozwa na mwenyekiti Silas Obuhatsa unaomba rais kuwapa nafasi angalau wanakamati wawili wa muungano huu kujiunga na jopo kazi la CBC, kwani wazazi ni washikadau wakuu katika sekta ya elimu.
To be misplacement for the task force to come up with the recommendations touching on parents when their national leaders are not incorporated in the task force, because whatever will be recommended may have very negative effect on the parents and their children. We are therefore appealing to His Excellency the President to consider appointing to the task force at least two of our top officials of the organization, because we are the ones who interact with the common parents at the grassroots levels.
Muungano huu aidha unaomba jopo kazi hili kupeana ripoti kabla ya wanafunzi wa darasa la sita kufanya mtihani ya kitaifa mwezi Novemba. Hofu yao kuu ikiwa matokeo ya ripoti hiyo yatakuwa kinyume na mpango uliopo.
Under transition. Unaona hii task force imeformiwa on 30th, last Friday. Mwezi wa Novemba mwishowe, wanafunzi wa darasa la sita, grade 6, wanafaa wakalie national assessment ya kutransit kwenda junior secondary school. Hawa wanafunzi hawajatayarishwa.
Serikali ikilaumiwa zaidi kwa kuendeleza mfumo ambao haujapangwa vyema. Muungano huu unalalamikia kutoundwa kwa madarasa ya kutosha katika shule za upili. Isitoshe, walimu waliopokea mafunzo ya CBC ni wachache. Hivi basi uhaba wa walimu utashuhudiwa katika utekelezaji wa mfumo huu.
Infrastructure. Bwana Magoha amekuwa akitembea katika mashule akisema anajenga madarasa. Katika secondary schools hakuna madarasa huko. Infrastructure ambayo iko katika secondary schools, mabweni, madarasa ni chache sana ambazo haziwezi kuaccommodate ama kuchukua transition ya hawa watoto sahi.
Mutheu Ndalana, LookUpTV.
Mr. Kobia.